Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi. Sara, Sara.
Nilifanya kila nilichoweza kwa upendo, lakini moyo wake umebaki na deni.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja
Asante.
Kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema. Sarara, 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 Sarara. Egizambi minogime Sarara bikandaga Sara Sarara musimbala Sara omutima na ngai Sara omutima na biko Sara. Mungu atakubariki, usijidharau, na yote unayopitia utayasahau. Sara weo mukala nangala. Sara, Sara, Sara. Egizambi minogime Sarara bikandaga Sara Sarara musimbala Sara omutima na ngai Sara omutima na biko Sara. Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema. Sarara, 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 Sarara. Egizambi minogime Sarara bikandaga Sara Sarara musimbala Sara omutima na ngai Sara omutima na biko Mungu atakubariki, usijidharau na yote unayopitia.
Hizi atakunywa moja mara mbili ndani ya siku 7. Sawa?
Sawa.
Na hizi atakunywa mbili mara tatu ndani ya siku 5. Ninachokushauri, anatakiwa ale ndipo anywe hizo dawa.
Sawa.
Na kitu kingine, anatakiwa anywe maji mengi sana. Haya, punguza pole.
Asante.
Haya.
Sarara, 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 Sarara. Egizambi minogime Sarara bikandaga Sara Sarara musimbala Sara omutima na ngai Sara omutima na biko Sara. Mungu atakubariki.
Adamu. Adamu. Amka unywe uji wangu, nimeshakamaliza kupata dawa. Unajisikiaje?
Nikupe uji? Unajua mume wangu, ukinywa uji mwili unapata nguvu na dawa zinafanya kazi. Kwa kunywa kidogo.
Mume wangu, chumbani kwetu kuna harufu. Je, kuna mgeni yeyote ameingia?
Sijakuelewa maana ya swali lako, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaingia hapa ndani. Alafu hapa tunaishi mimi na wewe tu, mke wangu. Hivi kweli mtu gani anaweza akatoka huko akaja akaingia chumbani? Inawezekana kweli? Anyway, hamna mtu yoyote ambaye amefika hapa nyumbani.
Una uhakika?
Asa baby, mimi nitakujibu kitu ambacho hakina uhakika. Nimekuambia hakuna mtu yoyote ambaye ameingia hapa ndani na mimi sijatoka toka na mke.
Nakuuliza tena, una uhakika?
Kwani kuna nini? Yes, na uhakika.
Kweli mimi mke wako wa ndoa, tumefunga ndoa mimi na wewe, wewe wakunifanyia hivi? Yaani umepata wapi ujasiri mume wangu wa kutoa wanawake nje kuleta kwenye kitanda changu? Kweli hujanisamini mimi? Basi tuna watoto kweli, wewe wakunifanyia haya yote eh? Sasa kama umeweza kuleta wanawake ndani, ni kwamba hata nje ni kwamba unao zaidi ya mara elfu. Na kuahidi mume wangu, mimi mkeo ninakuahidi ya kwamba nilikunyamazia, ulitembea na wadogo zangu, nilikunyamazia, umetembea na marafiki zangu, nilinyamaza tu. Sio kusema nilikuwa sioni, sio kusema nilikuwa sijui, nilinyamaza. Wewe si malaya, wewe si master. Sasa nikwambie kitu, mimi nitafanya umalaya kuliko wewe, tena umalaya wa 6G. Mimi hapa nilio hapa, mimi na wewe kufa na kuzikana, hakuna kusalitiana. Nitakuwa fundi kuliko wewe, na sitajali iwe chooni, iwe kona zote za ulimwengu hii iliyo ambapo ni chini ya hii jua. Nitatoa huu utamu uliokuwa na ufaidi ndani, uliokuwa unakutunzia, na acha kukuchiti, nitakuchiti maradufu. Unanijua wewe.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema. Sara, Zambi minogime sarara bikandaga sara sarara musimbala sara omutima na ngai sara omutima na biko sara.
Shikamoo.
Sijaja hapa kufuata salamu yako. Ninakupigia simu zangu hupokei. Na mwisho wa siku kaamua kuizima kabisa. Maana yake ni kwamba umeona mimi ni msumbufu kwako, si ndio?
Hapana mama, sio kwamba nimefanya makusudi. Simu yangu nimeweka bondi ili niweze kupata hela ya kumponyesha mgonjwa.
Sasa sikia, nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nahitaji mniachie chumba changu. Sitaki kodi yenu. Sitaki kusikia chochote kutoka kwenu. Kwa nini nyinyi mmekuja mjini hamna maisha, hamjui cha kufanya? Mnakuja kukaa kwenye nyumba za watu kulipia mwezi. Hii nyumba jamani, mimi nimegharamika sana kuitafuta. Hamjui nimeumia kiasi gani. Hii nyumba ni ya kwangu. Naomba uniachie chumba changu dada, unaelewa? Naomba uniachie chumba changu, nakupa siku 3. Nataka nije nikifanyie ukarabati nikae. Nakupa siku 3. Siku 3 tu. Huo umeshaondoka na huyu sijui mgonjwa wako unamuuguza sijui nini. Naomba siku 3 huo umeniachia nyumba yangu.
Omutima na biko. Mungu atakubariki, usijidharau, na yote unayopitia utayasahau. Sara wewe
Kwa hiyo kiukweli shemeji, mimi sijafanya kwa kusudia.
Utulivu wanangu.
Yaani nimefanya kibahati mbaya kabisa kabisa kabisa. Lakini mke wangu namna alivyochukulia, amechukulia kama kitu ambacho nimefanya kwa makusudi. Aidha nimefanya kosa kubwa kiasi hicho. Yaani amenihukumu pasikuwa na sababu. Lakini shemeji, mimi naipenda ndoa yangu. Na unajua mimi nampenda sana mke wangu Glory. Na njia pekee ambayo inaweza kuokoa ndoa yetu sisi ni Glory tu kunisamehe. Hakuna njia nyingine. Lakini cha ajabu amechacharika, ametoka hata alipokwenda mimi sipajui, napiga simu yangu hapokei, hata sijui amekwenda wapi. Inaonekana amekasirika sana. Kwa hiyo nikaona nitumie busara, wakati mwingine amani ni bora kuliko vita. Mimi nitoke nyumbani nije kwako nizungumze na wewe. Wewe unajua namna gani ambavyo unaweza kuzungumza na dada yenu, kwa sababu nyinyi huwa mnaelewana sana. Kwa hiyo shehe, mimi naomba tu ujaribu kumpigia dada yako, mzungumze angalau mambo yaishe.
Yaani shemeji, mimi sioni njia yoyote ya kufanya Dagori abadilike, kwa sababu mwanamke akishaamua jambo lake hawezi kubadilika. Alafu kitu kingine shemeji, sisi kama ndugu zake tulikuwa tunawaza ulimfanya nini kikubwa dada Glory kiasi kwamba alikuwa asikii wala ambiwi na mtu yoyote isipokuwa ni wewe tu. Yaani shemeji, ulimfanyia vitu vigumu sana ambavyo sio rahisi kuvumilika. Ulimsaliti, ulimpiga, ulimfanyia kila kitu kibaya, lakini bado alikuvumilia. Yaani kwa kifupi, sasa hivi shemeji yangu, wewe jiandae tu kisaikolojia. Yaani mke wako atatembea na kila aina ya mwanaume.
Hata shehe, unavyoongea hivyo unamaanisha nini? Mbona kama sikuelewi?
Sasa wewe na akili zako timamu kabisa umeshindwa kumuelewa mkeo, mtanielewa wapi? Wewe jiandae.
Unajua Shem, yaani kuna saa paka nafikiria kama nakupa changamoto sana mahitaji yangu nitakao kwambia.
Sijakuelewa.
Dika mimi wa kunichiti nyumbani kwangu, kwenye nyumba yangu, kitanda changu, nyumba tuliotafuta naye kwa jasho, analeta wanawake ndani.
Shem. Sasa Unamaanisha kwamba Dika amekuchiti nyumbani kwako? Sasa natamani kufahamu ni kwamba umehadisiwa au umeshuhudia mwenyewe kwa macho?
Aisha tembea na ndugu zangu kibao, marafiki zangu. Yaani mpaka anafikia tu sasa wengine anakusanya analeta hadi ndani kwangu. Yeye ni wakunifanyia hivyo kweli? Nimemkosea nini? Au mimi na kasoro ipi? Niambie shemeji yangu, niambie.
Sasa shem, mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri sana. Sasa natamani kufahamu wewe umeleta kwangu. Sasa unahitaji labda pengine nikaongee naye ili muyamalize, au labda ulikuwa una wazo gani mpaka umeamua kuja kuniomba ushauri?
Muoshwa uoshwa. Sijui kama unanielewa.
Unamaanisha nini?
Vile alivyonifanyia yeye, mimi nitamfanyia mara mbili ya pale. Yaani nitafanya barabarani, bali popote pale nitamfanyia vile vile, nitachiti kila sehemu. Kwa sababu sina kasoro yoyote mimi. Yeye ndio kunifanyia hivyo kweli? Nina kasoro gani shemeji yangu? Ngoja. Niangalie vizuri, nina kasoro ipi kuchukua wanawake wasioeleweka walete ndani kwangu? Nina kasoro ipi? Yeye ni wakunifanyia mimi hivyo, nina kasoro gani shemu? Niambie. Kwa lazima nimchiti zaidi ya pale. Yaani sitaogopa mahali popote, iwe uvunguni, iwe wapi, ni lazima nimchiti.
Shemeji, moja kati ya siku ambazo umewahi kunifurahisha kutokana na maongezi yako basi ni leo.
Unanitia moyo.
Niwe tu mwazi kwamba nimekusapoti kila ulichokiongea na nimekuunga mkono kweli kweli. Unajua kwa sababu gani? Dika mimi alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, lakini aliwahi kunifanyia unyama ambao hata vibabu wa mababu hawawezi kuelewa. Dika amewahi kutembea na mke wangu.
Eh?
Mke wangu mimi ambaye ni shemeji yake yeye, ndani ya nyumba yangu mimi. Na isitoshe hakutembea tu na mke wangu kwenye hiyo nyumba, bali aliamua kumuunganisha mke wangu pamoja na dada yangu ndani ya nyumba ambayo ninaimiliki mimi. Na isitoshe ni kwenye kitanda ambacho mimi na mke wangu huwa tunalala.
Dika huyu huyu.
Ni Dika mmeo. Na ndio maana nikasema kwamba nipo tayari kusapotiana na mpango wako. Na isitoshe sio kwamba ukasumbuke labda kwa wengine kwenda kutafuta mtu ambaye unaweza ukamkomoa naye. Unaniona mimi? Mimi nipo tayari kufanya unyama kwa aina yoyote. Iwe unataka kulala na mimi leo, kesho na hata muda wowote. Tena ukitaka iwe siri, niko vizuri kabisa kwa sababu friji langu linagandisha. Na isitoshe hata kama ukisema kwamba mimi shemeji nataka mume wangu ajue kwa sababu nataka kumuumiza nimkomoe, I'm ready. Kwa sababu hata mimi nipo tayari kulipa ubaya kwa ubaya.
Niko tayari kwa chochote kile. Unakaribishwa.
Unamaanisha?
Ndugu wangu, naomba tu nikwambie tu ukweli ili nisikuweke hapa sana. Ni kweli hapa sisi baa yetu tunahitaji watu wa kufanya kazi, lakini nikikuangalia kwa haraka haraka haujakidhi vile vigezo ambavyo sisi tunavihitaji. Yaani sisi hapa hii baa yetu ni kubwa, inaitwa G5. Sawa, eh? Tunahitaji wale wafanyakazi ambao ni hamsha hamsha, watu ambao wateja wakija wanavutika. Sawa, eh? Sasa wewe kwa kweli nikikuangalia jinsi ulivyo, nikikuangalia ulivyovaa kwa kweli, yani umekuja kama vile umekuja kuomba kazi kanisani, sio baa.
Meneja, mimi naomba hata unipe kazi ya kufagia uwanja, nitafanya tu.
Yaani mdogo wangu mimi naomba uwe mwelewa, sawa eh? Yaani hapa tunahitaji watu ambao kidogo ni wale wenye amsha, sawa eh? Watu ambao yani wateja wakikaa huko wanawafikiria, yani wanafikiria baa yetu kwa sababu ya wale wafanyakazi wetu, sawa eh? Sasa mimi nikushauri jambo moja. Unaona hii njia hii? Mtaa wa pili hapa kuna baa. Hem, kajaribu. Hapa nitakuwa nakuonea sana. Alafu nikushauri huko ndako kwenda, hebu jaribu kubadilisha Mavazi yako. Unajua hizi kazi za baa tunahitaji watu ambao kidogo yani wana ile amsha ya kuvutia watu. Sasa wewe dada yangu nikikuweka hapa utakuwa kama vile sijui ni kitu gani nimekiweka hapa.
Usilalamike, kila kitu kinakuja
Hebu naomba uende.
kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena.
Kwa muonekano wako huu.
Donda lako moyoni litapona mapema.
Wewe nenda.
Sarara.
Mahbuba, tashtiti wangu. Vipi
Siwezi kumchiti mume wangu. Unajua kabisa nampenda sana. Siwezi kumchiti.
wewe?
Hapana!
No bana.
Nimekwambia hapana, shemniheshimu. Tena usisubutu kunigusa tena.
Dada, samahani, naomba msaada wako. Dada, naomba unisaidie. Dada, hapa unavyoniona mimi na matatizo makubwa sana, na sitamani kumwomba mtu yoyote pesa. Nipo nazunguka hivi ili niweze kupata kazi ambayo itanisaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna mtu namfahamu ambaye anahitaji mdada wa kazi ya ndani, nisaidie tu. Au hata wewe kama una kazi yoyote huko nisaidie ili niweze kupata chochote kitu.
Sasa unaomba kazi hapa barabarani baada ya kugonga kwenye milango. Utapata kazi kweli hapa hapa ukiwa umekaa hapa?
Dadangu, huko nilikotoka nimetoka kuzunguka, lakini sijapata matokeo yoyote, na ndio maana nimekaa hapa.
Unajua tatizo ni nini? Mtu anaweza akataka kukusaidia ile inakuwa ni ngumu kitu hiki. Mtu akujui. Hajui familia yako, hajui unapoishi. Atakusaidiaje kighafla ghafla tu umekutana hivi njiani? Tena barabarani?
Dada, mi kwangu sio mbali. Hata sasa hivi naweza nikakupeleka ukapaona.
Kwa leo nina haraka. Ila siku nyingine nitakuja, nitaenda nitakusaidia.
Lakini dada, nyumbani ni huko huko unakoelekea wewe.
Ila sitakaa.
Sarara Kandaga Sara, Sarara Musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara. Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena.
Dada,
Donda lako moyoni.
hapa ndo nyumbani kwangu, na wewe unayemwona ndo mume wangu.
Pata ajali ya pikipiki, alikuwa anaendesha boda, lakini tulijitahidi sana kumpeleka hospitali na baadhi ya marafiki zake mabodaboda walimchangia hela ili aweze kutibiwa, lakini ile hela haikutosha, na ndio maana nilimtoa kule hospitali nikamleta hapa nyumbani ili niweze kumhudumia.
Sasa na vipi kuhusu ndugu zenu? Ni wewe, ndugu wako wewe, ndugu wa mume wako, vipi? Wamechukua hatua yoyote?
Kuhusu ndugu zake, kiukweli maisha yao ni duni sana, na nakumbuka kipindi Adamu ni mzima, baadhi ya ndugu zake walikuwa wanakuja hapa kuomba msaada, lakini toka apate ajali ni kama wamenisusia ndugu yao. Mimi kuhusu mimi sina ndugu yoyote hapa mjini. Nilitoka nyumbani nikiwa bado mdogo sana, kwa sababu nyumbani kulikuwa kuna ukatili wa kijinsia. Ndio maana nilitoroka nikaja mjini kutafuta maisha, lakini kwa bahati nzuri au mbaya ndio nilikutana na Adamu.
Pole sana.
Asante.
Haina haja kulia. Kiukweli nilikuwa na shida msichana wa kazi, ila nilikuwa siwezi kuamini wadada wa kazi. Nadhani unaona kuna changamoto nyingi sana zinatokea kuhusu wadada wa kazi, ila naahidi nitakusaidia.
Asante dada.
Kutokana na changamoto zako zote naona maisha yako, hali yako, japo nilikuwa siamini wadada wa kazi, natokea kukuamini.
Asante sana.
Usijali, nitakusaidia. Je, vipi kuhusu dawa?
Dawa zibaki kidogo.
Basi sawa, nitakupeleka nyumbani kwangu upajue. Afu vitu vingine kama dawa, chakula tutajua tunafanya nini.
Asante.
Adamu, pole sana kaka. Maisha yana changamoto tu na haya ni mapito. Hakika amini utapona, sawa?
Sam, nimekuita muda mrefu sana mshikaji wangu. Yaani toka tu hapo guest. Napiga kelele, si kama ulikuwa unanisikia unafanya makusudi. Sidhani kama ni sawa. Alafu ndugu yangu, mbona kama bado na makasiriko? Ngoja nikwambie Sam. Mimi na wewe ni marafiki wa siku nyingi sana. Ni marafiki ambao tulikuwa tunapendana kweli kweli. Na urafiki wetu umeshahama ukaenda kwenye undugu. Mambo mangapi tumeyafanya mimi na wewe? Inakuwaje leo eti wivu tu wa kimapenzi, wivu wa wanawake utoe kwenye reli? Unakubali wivu uvunje rafiki wetu kweli? Sio kitu kizuri brother. Ema mwingine samehe. Alafu kuna kitu ambacho ukijui. Sawa, mimi sikuwa na nia mbaya na shemeji. Bali shemeji ndo alikuwa na nia mbaya na mimi. Ni vile tu nimeshinda kukwambia, nimeshinda kusema. Sometimes nakaa natamani kupigia simu angalau tuzungumze mambo mengi ambayo tunazungumza hapo awali. Lakini haiwezekani tena. Wewe una rafiki yoyote zaidi yangu mimi. Na mimi sina rafiki mwingine kuliko wewe. Sina. Hebu achana na hayo bwana. Yafute, tupotezee maisha mengine yaendelee. Urafiki wetu uwepo kama kawaida.
Dika. Hivyo unanichukuliaje mimi? Yaani pengine labda unanichukulia mimi kama nani kwenye ukoo wenu? Unaona pengine labda mimi ni mtani wako? Yaani unaweza kutoka huko ulikotoka unafika hapa na kuanza kunipigisha mimi hizo story. Nisikize nikwambie bro. Kati ya vitu ambavyo sitaki kuvisikia kutoka kwako ni hii story uliokuwa ukinipigia hapa. Yaani kama yuko binadamu ambaye nimewahi kumchukia kwenye maisha yangu basi ni wewe. Tena nisikilize nikwambie. Unaniona mimi? Huenda ikawa nina roho nzuri sana kwenye maisha yangu, Lakini kwa ajili yako nina roho ya kikatili sana. Kama siku nyingine ikitokea umenitafuta sehemu yoyote, umenikuta sehemu yoyote na kujaribu kuniongelesha, bro, nitahakikisha nakata kichwa chako.
Sara, karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu, kwa jisikie uko huru.
Asante.
Hapa tunaishi hao wawili tu, mimi na mume wangu. Japokuwa tuna watoto hao wawili, wenyewe wako boarding. Lengo la kukuleta hapa unisaidie majukumu ya humu ndani kama kupika, kufanya usafi. Maana mimi naenda kazini, mume wangu anaenda kazini. Umenielewa? Kuhusu mambo ya mshahara tutaongea. Sawa? Ila leo nataka uanze kazi rasmi. Sawa? Na mwanamke siku zote ni mwenyeji.
Sara, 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 Egizambi minogime, Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala.
Huyu anaitwa Sara. Ni mdada wa kazi mpya hapa. Sara, huyu ni mume wangu. Ni bosi wako.
Shikamoo bosi.
Hivi Glory, wewe una maana gani kumleta binti wa kazi nyumbani kwangu bila kunishirikisha? Kwa nini unafanya hivyo? Maana yake nini?
Hivi kuna siku hata moja tumeshakaa chini hapa nikakwambia nataka kuweka mdada wa kazi? Au kuna siku hata moja nishakwambia nataka kubadilisha huyu, nataka kuweka mwingine mdada wa kazi? Lini? Si ushukuru na kuleta mdada wa kazi, utakula, utapikiwa kila kitu, utafuliwa, utaonekana vizuri, mtanashati. Hata hao malaya zako watakuona vizuri. Au umesahau ni kwamba nataka kuwaje?
Wasemaje wewe?
Nataka kuingia mtindo mwingine wa kisasa mpya.
Unamaanisha nini wewe?
Kipenzi, ninataka niwe malaya kama wewe. Piga kibao. Kibao, unainua mkono wako unanipiga kibao. Mimi kwa makosa yako. Sikiliza nikwambie, kibao chako ulichonipiga hapa akiwezi kubadilisha fikira zangu, akili yangu na ufahamu wangu. Aliwezi kubadilisha tabia yangu. Tena nitakuwa malaya sugu na hiki kitanda nitafanya uhuni uliokuwa umefanya wewe. Umalaya wako uliokuwa unaleta chumbani kwangu, kwenye kitanda changu, na mimi nitaleta hapa hapa.
Glory,
Umenisikia?
usifanye kabadilisha rangi. Nitakuumiza na kwambia.
Niumize. Niumize, nimekwambia. Nakwambia niumize, siogopi.
Nitakuumiza Glory.
Vile ulivyokuwa unaweka miguno yako hapa, na mimi nitaweka hivyo hivyo. Tena nitakuwa zaidi yako, nakwambia. Umalaya nitakaofanya kwa kwako cha mtoto ni zaidi ya maelfu 1. Tena sio ndani tu, hadi guest nitaenda.
Mimi Glory.
Acha mwenyewe. Pole sana.
Asante.
Nilikuwa naongea na shemeji yako, si unajua nimemshtukiza tu. Ila na hakika atanielewa na tunaahidi tutakusaidia kwa kila hatua.
Asante dada yangu, na mimi nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii.
Unakaribishwa.
Sara, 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 Egizambi minogime, Sarara bikandaga.
Adamu. Adamu. Kwa nini umetoka ndani na wakati unajua mimi sipo? Eh? Hujui kama bado wewe hujapona?
Usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena. Donda lako moyoni litapona mapema. Sarara, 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 Egizambi minogime.
Sasa kwenye change hapa madam ni kipengele kidogo.
Kuhusu chenji, we baki na nitakupigia simu. Kuna mahali utanipeleka, sawa?
Madam, samahani mara moja. Na mzigo hapa binti wako wa kazi aliniagiza.
Mzigo gani?
Wewe shika tu.
Hiki si kipimo cha mimba hiki?
Yeah.
Aya, asante.
Okay.
Shikamoo dada.
Marahaba za hapa.
Salama.
Nina swali. Mume wako anaendeleaje?
Mume wangu afadhali kwa sasa. Anaweza hata kutembea hadi kukimbia, anaweza akafika hata huko.
Mungu mwema. Naomba nikuulize swali kidogo. Kwa jinsi nilivyomuona siku ile, anaweza kukutana na mwanamke kimwili?
Hapana. Hata daktari alimshauri asifanye chochote mpaka atakapomruhusu.
Ila unamchiti?
Hapana. Ndiyo, sijawahi kumchiti mume wangu.
Haya, kipimo umeagiza cha nini? Maana bodaboda wako kanikabidhi mzigo wako. Hiki kipimo umeagiza cha nini?
Amna, nilikuwa tu na wasiwasi na ndio maana nikaagiza ili nipime.
Na kukabidhi hiki kipimo kapime.
Ukishapima ninaomba majibu nikabidhi. Umenielewa? Usinifiche, mimi dada yako.
Sarara, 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 sarara. Egizambi minogime. Sarara bikandaga sara. Sarara musimbala sara. Omutima na ngai sara. Omutima na biko sara.
Niaje mwanangu? Kama kawa niaje? Eh, si vipi hapa?
Mwanangu unanitenga mwanangu.
Hamna ndugu yangu, mambo mengi.
Ah, sema kama unavyoniona mimi sasa hivi nimenawiri nini, nimekaa vizuri. Yaani kama unawezekana wewe, nipe hata dei wako, nimemisi barabarani mwanangu.
Adamu, acha mambo yako bwana. Umemisi barabarani wapi bwana, bado hujakaa sawa.
Maanisha unanikazia mwanangu, sio?
Hamna sana kukazia. Adam, kwa jinsi hali yako ninavyojua, hapana bado. Kabidhi chuma itakuwa nakuongopea.
Au sio mwanangu?
Ya, ila sasa ufike kijiweni pale, wana wapo watakupa chuma.
Ya mwanangu umeshindwa kunisaidia wewe ukanisaidia wengine. Lakini baridi, sasa hata mzee wangu yule atakusaidia.
Sasa wote si wana.
Baridi mwanangu.
Ila subiri kwanza. Hivi aliwahi kuwa mke wako mmeachana?
Ah, hapana. Hatujaachana. Vipi kwani?
Kuna maeneo fulani nimekutana naye hapo anafanya kazi.
Ah, ya ni yeye amekukumbuka. Wewe si shemeji yake lazima ukumbuke bwana.
Sidhani. Sababu kuna mzigo aliniagiza duka la madawa.
Vipi kwani anaumwa?
Sijajua, ila aliniagiza kipimo cha mimba.
Kipimo cha mimba?
Yeah. Vipi, mbona umestuka?
Hamna. Hamna. Nilijua labda atakuwa anaumwa sana, labda magonjwa mengine, si unajua?
Hamna bwana, hayo mambo yenu wenyewe mnajua na wenyewe.
Sawa ndugu yangu, hamna noma. Usijali wala nini.
Au ila si ulikuwa unaelekea huko?
Eh, naelekea hivi.
Basi panda msogeze.
Hamna, usijali mwanangu. Kwanza napitia dukani hapa, afu unajua nishafika mtaani hapa.
Au vipi?
Eh.
Basi fresh ndugu yangu.
Mbona uko hivyo, una shida gani?
Niko sawa tu.
Uko sawa kweli hivyo ulivyo, afu unasema uko sawa? Mbona mashaka? Hebu niambie una nini?
Hamna shida yoyote.
Una uhakika? Na hicho kichoficha ni kitu gani?
Hamna kitu.
Wewe. Je, naona kitu naficha afu unasema kuna kitu? Hebu naomba nione kitu gani?
Hakuna.
Hebu leta. Uko na mimba? Nakuuliza na mimba?
Ndio.
Mimba nani?
Si ya kwako.
Unanipita kama unioni. Vipi, kuna tatizo? Sara, nakuuliza wewe, kuna changamoto yoyote inakusumbua?
Amna, niko sawa.
Usilie Sara, usilalamike.
Ukiendelea kunificha unachonificha, utakuwa unanikosea kwa sababu mimi ni mmeo.
Sara, futa machozi.
Au lengo ni kuambie kile unachonificha?
Lako moyoni litapona mapema. Sarara, Sarara, Sara.
Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Musa. Huyo Musa alikuwa mswalina mzuri sana. Alikuwa akosi swala msikitini. Kila siku anaswali swala tano. Na kawaida yake huwa anamkaga saa 11 alfajiri swala anawahi msikitini. Ni miaka yake yote anafanya hivyo. Sasa siku moja badala akumka saa 11 alfajiri, yeye akaamka saa 8 kwenda saa 9, akijua ni saa 11 kwamba anakwenda msikitini. Akaamka la akajiandaa akashika udhu, anawahi kwenda masjidi. Sasa akaenda msikitini, ile njia ya kwenda msikitini, kwa mbele akaona watu wawili. Akawaangalia akaona, mbona wamevaa kama mimi, kanzu kama mimi, ni wenzangu wanakwenda msikitini. Akawawahi bwana. Akakimbia kimbia alivyowahi, akasimama katikati yao. Akamwambia, ndugu zangu, nimewakimbilia na mimi nakwenda masjidi kama nyinyi, au tumechelewa, mbona pamepoa pa sana leo? Wale jamaa akamwambia, hapana, sasa twende masjidi, tunakwenda baharini. Akasema baharini? Kwani ni kina nani? Akasema tuangalie chini. Anaangalia chini. Jamaa anaona wale jamaa wanakwato. Musa akashtuka, wanakwato ni majini, akakimbia hatari mbele sana. Akaona kuna watu wengine, akaanza kuwakimbilia bwana. Kwa kimbilia, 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 kimbilia. Alipokutana nao, jamani nisubiri, nisubiri jamani, nisaidieni, nisaidieni. Wale watu wakamsubiri. Walimsubiri tu wale watu.
Akaambia jamani, nimekutana na watu kule ni majini. Wakaambia majini kivipi? Kwa sababu nimeona wana kwato mguuni, kwato za ng'ombe. Wakamwambia kama hizi. Ah, basi jamaa alikimbia akapiga kelele. Kumbe alikuwa anaota bwana. Huyo Ustaz Musa. Inachekesha eh? Inachekesha sana. Hata mimi ninacheka hivyo hivyo. Mke wangu bwana anapenda kucheka huyu.
Nini?
Sasa mke wangu anaulizaje mimi si mke wangu bwana. Mimi na hamu.
Hebu toa mkono wako. Toa mkono wako.
Hapana bwana.
Toa mkono wako. Hebu toa mkono wako bwana. Tena nakwambia usirudie kunigusa gusa. Unashikaje hivi mkono wako unaniingizia ingizia mkono wako kwenye mwili wangu?
Na njaa, usinifanyie hivyo mke wangu.
Kwa hiyo unataka unikunje mimi hapa? Si ndio? Wale unawakunja hapa na mimi pia unataka unikunje hapa hapa kwenye hiki kitanda chetu, si ndio?
Lakini mke wangu, ngoja nimekutolea mahari. Sasa unanifanya hivi bwana. Mimi jamani.
Hivi umezunguka mchana kote. Hamu haijakwisha tu. Ujishona hamu bado zimejaa, si ndio?
Hapana mke wangu, siku zote hizi nisifanyi chochote. Mara kwa hivi kila siku nalala hivi jamani, kama baba na mtoto ndo nini bwana, usinifanye hivyo.
Hebu nipe shuka yangu. Nipe na shuka yangu kwanza. Siku nyingine usiniguse tena. Wewe usiniguse. Usiniguse sasa hivi. Tena usije kanigusa tena. Ndoa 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 ndoana. Kwenye ndoa tutatoka.
Yaani makuninyima hivyo unanifanyia hivyo?
Ndio nakufanyia kila naweza kanitikisa vizuri.
Sasa unanitikisia hivi afu
Nakutikisa.
Unajua Glory unachonifanyia sio sawa. Unachonifanyia sio sawa. Sawa. La la.
Mume wangu, kwani kuna nini? Maana kunaenda kupambazuka na inaonekana hujalala usiku kucha.
Nadhani wewe ni mjamzito. Na ikiwa mimi na wewe tuna zaidi ya siku 60 hatujakutana kimwili, namaanisha zaidi ya miezi miwili, unaweza ukaniambia ujauzito ni wa nani?
Ah, madam, mimi sio mjamzito. Itakuwa tu hizo ni hisia.
Una uhakika na unachokisema?
Yeah.
Sawa. Na vipi kuhusu kipimo cha mimba ulichomwagiza bodaboda? Kilikuwa kinaenda kumpima nani? Wakati mwingine uongo huchukua nafasi kubwa sana, lakini cha kushangaza unaodumu ni ukweli. Pumzika mke wangu.
Mtoko? Mtoko huu. Mtoko wa wapi? Mtoko na nani? Mtoko wa nini? Na kwa nini uniambie kama swala mtoko?
Na mtoko na Sam.
Sam yupi?
Sam si huyu rafiki yako?
Sikiliza wewe. Usiletee balaa nakwambia. Wewe tukaenda kutoka na Sam rafiki yangu. Lini tutoka na Sam leo kwa mara ya kwanza? Sikiliza, mimi sipendi ujinga wako. Umesikia Glory? Unazidi kunichezea. Sitaki ujinga wako. Na unatoka na Sam, yaani unatoka lini kutoka na Sam rafiki yangu?
Mume wangu kipenzi. Au unafikiri ni kwamba Sam anaweza akalipiza kisasi? Au unafikiri ni kwamba anaweza akatembea na mimi kama wewe ulivyotembea na dada yake pamoja na mke wake?
Bwana Glory, nisikilize. Tena sikilize vizuri mke wangu. Narudia tena. Hiyo tabia mimi nitachoka na nimechoka na nimeshachoka. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani unanisumbua usiku. Unanisumbua asubuhi. Yaani usiku haki yangu ya ndoa unipi. Asubuhi mambo kama haya. Mchana sishindi na wewe vurugu vurugu. Chakula anipikia binti wa kazi. Napata raha gani ya mke mimi? Sasa kama tayari ushaanza mambo yako ya ajabu, unatafuta kisingizio. Nenda ukirudi uta talaka yako.
Wow.
Na ukitoa mguu hapa unajua unaporudi na uta talaka yako.
Yaani umefanya jambo moja zuri sana. Hicho ndo ninachokitaka. Ninavyotoa mguu hapa, nikirudi sitaingia ndani. Nataka nikute talaka yangu iking'aa pale mezani. Sawa my dear.
Egizambi minogime sarara bikandaga sara sarara musimbala sara omutima nangai sara.
Marhaba. Mbona umechelewa?
Nilijisahau kuamka.
Sawa. Hakikisha shemeji yako amekula, ameshiba.
Sawa.
Sawa. Kingine. Kuna mwanamke yote shemeji ndani?
Hapana.
Una uhakika?
Ndio, sijawahi kumuona.
Sasa nikuombe kitu. Akiingia mwanamke yoyote kwenye nyumba yangu, nipigie simu. Au kama sio hivyo, piga picha kwa ushahidi kamili.
Sawa.
Unanisikia? Endelea na shughuli zako.
Sarara bikandaga sara sarara musimbala sara omutima nangai sara omutima nabiko sara. Mungu atakubariki, usijidharau, na yote unayopitia utayasahau.
Dika, kiukweli mwanaume wangu kashagundua kuwa mimi ni mjamzito. Na inavyoonekana anaonyesha kabisa ana hasira na mimi. Kwa hiyo muda wowote anaweza akanifanyia kitendo kibaya. Please, naomba unisaidie.
Sawa. Haina shida. Mimi msaada nitakupa. Lakini cha kufanya nenda kwanza hospitalini. Kaulizie kutoa mimba kiasi gani. Alafu mimi nitatoa gharama zote hizo. Umeelewa? Sababu nafikiri haiwezi kuzidi hata 100,000.
Kutoa mimba?
Yes.
Nisikilize Dika. Mimi siwezi kutoa mimba hata siku moja. Mama yangu aliniambia nisije nikathubutu kutoa mimba.
Sasa ni msaada gani mwingine ambao ulikuwa unahitaji? Kwa sababu msaada pekee ambao naweza nikakupa ni huo kwa ajili ya kutoa mimba, kukupa pesa, au unataka kusafiri nikupe nauli. Sema Sara, kama unataka kusafiri basi itakuwa jambo zuri pia usafiri, lakini naona busara sana ungetoa. Usizae tafadhali.
Dika, kiapo changu ni kumzalia mwanaume atakayenioa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unioe.
Sasa mbona unafanya hivyo?
Habari kaka.
Salama, kwema?
Kwema. Kama nakufananisha vile.
Yeah, haujanifananisha, ni mimi. Wewe si bosi wa mke wangu?
Basi niko sahihi. Haya za siku, naona unaendelea vizuri.
Ah, namshukuru Mungu kama unavyoona hapa nilipo nafanya mazoezi ili mwili ukae vizuri. Lakini Mungu ni mwema.
Jambo la kumshukuru Mungu, maana kwa hali iliyokutana nayo mpaka sasa hivi ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Vipi lakini mke wangu anaendeleaje? Anafanya fanya kazi vizuri au?
Kwa kufanya kazi anafanya kazi. Ila hapo kwa jinsi muonekano wake ninavyomuona nahisi kama ana dalili ya ujauzito. Na kama mwanamke atakuwa na dalili ya ujauzito, kazi inakuwa ni changamoto sana.
Hilo haujaliona wewe peke yako, hata mimi nimeliona. Lakini bado sikuwa na uhakika asilimia zote kwa sababu sijamfanyia vipimo. Ila kinachonishangaza mimi na yeye ni zaidi ya miezi miwili hatujakutana kimwili. Kwa hiyo inavyoonekana na ujauzito tena ni mdogo, kwa kweli inanipa hofu. Na mawazo yangu makubwa labda nahisi labda pale nyumbani kwako pengine kuna vijana wanamsumbua sumbua mpaka ameshindwa kuvumilia, kwa sababu mke wangu namfahamu vizuri, hana mambo ya kona kona.
Kwa pale nyumbani sina vijana. Naishi mimi tu na mume wangu pamoja na yeye ndo akija kutusaidia kazi basi.
Sasa hapa mimi ninachokiwaza sijui utanishaurije au unanisaidiaje. Ila nawaza labda nipate hata watu wazima wanishauri juu ya hili, kwa sababu kiukweli kwangu sio jambo dogo, yani nalichukulia kwa ukubwa, ili nijue nafanyaje, kama ni mimba nijue ni ya nani, kidogo niwe na amani.
Hilo ni wazo zuri. Labda tupange siku tukae naye chini, mimi, wewe, yeye na shemeji yake awepo hapo, tujadili. Lengo ni kujenga, sio kubomoa sisi familia.
Kwanza samahani, mimi nikuombe kitu kama inawezekana, kwa sababu mimi hapa nafanya fanya tu mazoezi, kwa hiyo muda ninao. Na kuomba hata dakika 5 twende nyumbani kwako tuongee naye atuelekeze ujauzito ni wa nani. Kiukweli yani sina amani kwenye moyo wangu.
Hilo ni wazo zuri. Hebu ngoja, tunaweza tukaongozana sasa hivi. Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani. Haya. Vipi?
Safi.
Umemtuma Sara?
Sara, hapana sijamtuma. Kwani vipi?
Yaani nimemuita pote. Nyumbani hayuko.
Mimi sijamtuma, wewe ndo atakuwa huko huko, kama yuko sebuleni basi jikoni huko, labda ameingia maruatoni, lakini mimi sijui, sijamtuma wala sijui yuko wapi.
Haya, tuna mgeni.
Mgeni? Mgeni gani tena?
Mume wake Sara.
Sasa mume wake na Sara amefuata nini hapa ndani?
Nadhani matatizo ya kifamilia. Ukiangalia na sisi pia wana familia tumeshakuwa. Sisi kwa hatuwezi kujua kuhusu yeye na mwenzie.
Okay. Mwambie nakuja.
Basi jiandae. Uwahi. Sawa. Vipi? Hii si nguo ya Sara?
Bana, ni kitambaa cha Sara hiki. Kitambaa cha Sara ndio cha kwake.
Kimefuata nini ndani kwangu?
Sijui kimefuata nini, lakini huenda ambavyo mimi nilitoka Atakuwa labda aliingia humo kwa ajili ya kufanya usafi akawa amekisahau, lakini sijui kama sijui hata sielewi yani.
Leo ulitoka?
Ya, nilitoka.
Kama ulitoka, mimi nimekuacha hivyo. Na nimerudi nimekukuta hivyo. Na ni usafi gani umefanyika hapo? Sipako hivi hivi au?
Wewe bwana una kisilani chako toka usiku. Una kisilani umeanza nacho usiku umeamka nacho asubuhi.
Tusiaibishane, kuna mgeni. Tutayaongea baadaye. Jiandae haraka.
Wewe na mtoto Sara wako bwana.
Donda lako moyoni litapona mapema. Sarara, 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 sarara. Egizambi minogime. Sarara bikandaga sara. Sarara musimbala sara.
Karibu sana.
Asante.
Adamu.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Huyu ni mume wangu. Anaitwa Dika.
Nashukuru kumfahamu.
Mume wangu kipenzi.
Naam.
Huyu ni Adamu. Ni mume wa Sara.
Oh. Karibu sana bwana Adamu.
Asante sana.
Karibu sana nyumbani. Na sisi tupo naye hapa kama ndugu yetu, ameshakuwa familia tayari.
Nashukuru.
Hivyo kuwa huru tu.
Nimekutana naye njiani, kuna jambo alinishirikisha. Nikaona kwa sababu Sara ni mwanafamilia kwa sasa, bora nimlete nyumbani tujadili, tujue tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Sara mdogo wangu, wewe umeshakuwa familia yetu. Wewe ni mdogo wangu sasa. Kuna jambo mume wako ameniambia. Sijui kama unanielewa. Na mimi nishakuuliza kwa hilo hilo jambo. Je, kipenzi, una mimba?
Ndiyo, mimi ni mjamzito.
Sawa, hatukatai, mimba ni baraka. Lakini mume wako amethibitisha hivi, hiyo mimba ana uhakika 100% sio yake. Sasa unaweza ukatuambia baba wa mtoto ni nani? Au nakosea mume wangu?
Lakini mke wangu, mimi nafikiri hivi haya ni mambo ya familia. Sidhani kama kuna haja tena ya kuzungumza hapa, watu waache tu wenyewe wakajadili kwenye familia yao.
Hapana mume wangu. Sara ameshakuwa mwanafamilia. Na lengo letu sisi ni kujenga, sio kubomoa. Sara mdogo wangu, mimba ni ya nani mdogo wangu? Nilikuahidi nitakusaidia. Kipenzi.
Ukweli ni kwamba sijawahi kumpenda Adamu hata siku moja. Ni basi tu nilikuwa sina pa kwenda. Nimekuja kuyatambua mapenzi na kuyaelewa mapenzi toka nilipokutana na baba mwenye hii mimba. Kusema ukweli, nampenda sana baba mwenye hii mimba.
Sawa, nimeshakuelewa. Kwa sababu sisi ni familia. Unanielewa mama? Inabidi umlete baba wa hiyo mimba. Tujue hapa tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Kwa sababu ya maisha yako kipenzi. Sijui unanielewa?
Mwenye hii mimba ni mama yako Dika.
Nini?
Dika, nakupenda sana. Dada, na ombi moja tu kwako. Nilikuwa naomba uniruhusu niolewe mke wa pili.
Sara, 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 Egizambi minogime Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara. Usilie Sara.